Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambayo tulionao leo ni kuhusiana na kile ambacho amekisema msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara Bugatti. Haji Sunday Manara Bugatti kupitia ukurasa wake wa Instagram ameelezea mchezo wa jana ambao tuliweza kushuhudia katika dimba la Benjamin William Mkapa kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Madeama Sports Club kutokea upande wa nchini Ghana. Timu kutokea Ghana jana ilipata kichapo kizito cha mabao 3-0. Sasa timu ya Yanga baada ya kupata ushindi ule na kusogea nafasi ya pili baada ya kutoka nafasi ya mwisho, timu ya Yanga ushindi huo upata imemuibua Haji Sunday Manara na kuyazungumzia yale ambayo yaliweza kutokea jana katika mchezo na dakika 90 kwa ujumla. Moja kwa moja nami sina hiana nikusomee kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara Bugatti, msemaji wa Yanga, kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea katika dakika 90 za mchezo wa jana. Kaposti kikosi cha Yanga na chini kaweka caption ambayo anaandika kwa kuandika hivi, kaweka caption ambayo inasomekana hivi: hatukukushinda, kwamba hatukushinda tu bali tulicheza vizuri mno na kutengeneza a lot of chance. Jana tulionyesha uwezo mkubwa wa umiliki wa mpira ndani ya pitch. Nickson Kibabage namba 3 was very good jana, anaweza kuja kuwa fullback mkubwa soon. Harid Aucho official pale katikati alipashika hasa, huku Pacome Zouzoua akifanya maamuzi sahihi kila wakati. Ila Lilidi Ala Lijigui anaendelea kutuonyesha nafasi ya kipa inatakiwa ichezwe vipi, akiwa anajua kujiposition na kujua kucontrol temper ya match. Usisahau kuhusu kila pasi ya goli la tatu ya Steven Aziz Ki. Nadhani tunamfahamu Manara mambo yake hapa, anawazungumzia wachezaji wote akiwapamba kwa sifa zote kwamba sahau kuhusu kila pasi ya goli la tatu ya Steven Aziz Ki na mikimbia fullback ya Kwasi Attohoula ambaye so far ndiyo fullback bora anayecheza ligi ya Tanzania. Well done boys, tunawasubiri wa Algeria tumalizane nao huku tukiwa na imani ya kufuzu kwa robo final. NB, kumbe Bakari Nondo Mwamnyeto Kiarabu wanamuita Mwaminitu, kwamba wanamuita Mwaminitu bana. Alafu Azam TV Sports, why mmegoma kuposti magoli yetu ya jana hadi tukayachukue kwa Waarabu? Wananchi wanayataka bana. Namba 2 ameweka NB ambao ni namba 2 tena NB, anasema hivi: Makolo wanatamani kusema Madeama wabovu, lakini kila wakikumbuka zile hamsa pichu zinawabana na vijuso vinawashuka shuu. Anaweka emoji za kucheka kwamba Makolo hapa akiwasemea Simba kwamba wanatamani kusema Madeama ni wabovu, lakini wakikumbuka zile hamsatun zile ambazo walifungwa na Yanga, pichu zinawabana na vijuso vinawashuka shuu. Hayo ndio maoni ya Haji Sunday Manara Bugatti baada ya matokeo ya jana ya Yanga dhidi ya Madeama Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo uliomalizika kwa timu ya Yanga kupata ushindi wa mabao 3-0 na kuwafanya watoke nafasi ya mwisho ya 4 katika msimamo wa kundi na kisha kutinga nafasi ya pili. Una maoni yapi katika hilo? Share kwenye upande comment ya mini comment section. See you next time. Bye bye.